Welcome to Kamati TV. Kindly share, like, comment and press the notification bell. Thank you.
Hala hala wadau. Wadau, nataka kuongea na vijana. Najua kuna watu wengi sita make sense kwao kwa sababu wanataka niamini venye wao wanaamini, lakini ni sawa. Kuna watu hawatanielewa kwa sababu mimi si kabila yake ama mimi si support ile chama yenye ana support. But iko hivi. Babu Owino ameshikwa JKIA akapelekwa Mount Kenya kufungiwa huko police station. Babu Owino amefungiwa Mount Kenya. Una imagine kutoka JKIA kuko na police station ngapi? Amepelekwa Mount Kenya ndio vijana waende wachafue huko, isemekane vijana wa Nyanza wameenda kuharibu Mount Kenya. Kulikuwa na police station mingi sana. Kwa sababu kulikuwa na police station mingi sana za kuweka Babu Owino. Lakini nataka kuambia vijana wa Kenya, msijaribu kuleta vita. Wacha mawakili wafanye kazi yao. Vijana msitoke na gari Nairobi muende mpaka huko Babu Owino, sijui kunaitwa Wagoro, sijui wa nini, kwenda kufuruga police station. Msiende kutoa vita. Msipatie watu sababu ya kesho kuwa na headline. Tulieni. Wacha mawakili wafanye kazi yao. Maina Njenga ameshikwa pia yeye. Hajui kule Maina Njenga ako. Vijana wa Mount Kenya wachemke, waanze kutoa vurugu, isemekane ni vijana wa Nyanza walitoa vurugu. Vijana tulieni. Vijana wa Mount Kenya msitoe vita. Vijana wa Nyanza msipigane na mtu. Vijana wa Kenya, Mkikuyu, vijana wa Nyanza, Mkikuyu si adui yako. Vijana wa Mount Kenya, Mjaluo si adui yako. Adui yako ni njaa na umaskini. Usipigane na mtu. Mali imefika, wacha Mungu apige watu viboko. Hatutapigana tena kama Wakenya. Wacha Mungu alime hawa watu viboko. Ndio maana wamechanganyikiwa, hawajui kile wanaongea. Kila mkutano wanaongea ujinga. Lakini vijana wa Mount Kenya, usiwekwe chuki na mtu. Gachagua asikubali kukuweka chuki. Usikubali Gachagua apande chuki ndani yako. Wewe kijana wa kutoka Nyanza, usiingie gari uende ukahakishe moto Mount Kenya kwa sababu Babu Owino amefungiwa huko. Tulia nyumbani, wacha mawakili wafanye kazi. Vijana wa Mount Kenya, msitoe vita kwa sababu Maina Njenga ameshikwa. Atawachiliwa, hiyo ndio ile ukweli. Hawezi mpeleka mahali. Moi alimjaribu, Uhuru alimjaribu, hakumweza. Atawachiliwa tu, lakini usitoe vita. Kwa maana wakati ile mtatoa vita, mtakuwa mmetangaza chuki baina ya community mbili. Na mwenye ameanzisha vita ako pale anatulia. Vijana wa Mount Kenya, amkeni. Mnamalizwa polepole, lakini mumefunga macho. Wazazi wetu, mababa zetu walitaka kabila mbili zipigane. Ile chuki iliwekwa baina ya Mount Kenya na Nyanza ni chuki haiwezi isha, itamalizwa labda na watoto wetu, kwa sababu sisi ilipandwa ndani yetu, tuko nayo. Msikubali hiyo. Kitu kingine nataka kupinga kabisa. Ni kweli tunaenda maandamano kwa sababu tuko na njaa. Ni kweli tunaenda maandamano kwa sababu gharama iko juu. Lakini wewe mzazi mwenye umekosa akili, unapatia mtoto mawe, unaambia mtoto aseme Ruto must go. Wewe ni mzazi very stupid. Una raise mtoto wa aina gani? Unalea mtoto wako akuwe mtoto wa maandamano? Kila tamaa ya kila mzazi ni mtoto wake akuwe mtu mkubwa kesho. Kwa sababu hawa viongozi hawaendi maandamano kwa sababu wazazi wao waliwekea foundation nzuri. Wewe unawekea mtoto wako foundation ya kushika mawe. Mzazi, tumia akili. Tumia akili kabisa. Mtu yoyote mwenye aliwachilia mtoto wake ashike mawe akisema ati Ruto must go sijui nini na nini, wewe ni mzazi bloody fucking kabisa. Wewe ni mzazi mjinga. Kwa sababu tunalea watoto wakuwe watu wa maana kesho. Hatulei watoto watakuja kesho kulia na kusumbuka, kuhangaika na kuteseka. Hapana. Wacha watu wazima, kama ni maandamano, wacha maandamano ifanywe na watu wazima. Usikubali mtoto abebe mawe. Usikubali mtoto ati atoke nje ati anasema Ruto must go, sijui Ruto must do what. Hiyo mimi si support. Hata kama tuko na njaa, hata kama tuko na shida, hata kama gharama iko juu ya maisha, mimi siwezi penda mtoto wangu kesho abebe mawe aseme maandamano. Wacha niandamane leo baka ya mtoto wangu. Wacha leo niandamane baka ya mtoto wangu, kesho mtoto wangu aishi vizuri.
Lakini kama mimi nitaandamana leo nikufe, mtoto wangu kesho aandamane akufe, mjukuu wangu kesho aandamane akufe, hiyo ni maisha gani? Wadau, tujaribu hata kama tuko na shida gani, tujaribu kuweka watoto wetu kando kabisa. Tusichanganyishe watoto, kwa sababu tear gas ikirushwa, huyo mtoto hana nguvu ya kuvumilia hiyo moshi, atakufa tu. Mumeona kijana very innocent. Watu wengi wamemcriticize, wamemwongelea vibaya, but mimi nasimama na huyo kijana. Huyo ni baba, huyo ni hero. Mtoto wake alipigwa tear gas na akaji, hakuna mzazi anaweza kubali mtu auue mtoto wake akiona. Utaniua kwanza kabla uue mtoto wangu. Hata kama wewe ni nani, utaniua kabla ufikie mtoto wangu, utaniua kwanza. Mzazi akasimama akauliza polisi, alikuwa harmless, hakuwa na mawe, hakuwa na nini, hakuwa na raia ati alikuwa ati amechochea raia, alikuwa peke yake. Akamwambia polisi, kwa nini umepiga mtoto wangu tear gas? Kwa nini unapiga mtoto tear gas? Hatufanyi maandamano sisi, mimi sina mawe, sina chochote, kwa nini unapiga mtoto wangu tear gas? Askari moja mwenye ako plain clothes akajifanya yeye ni reporter, ati ana record video, akamshika hivi, wakamrusha kwa lori, wakampeleka kule amempeleka. Niulize, ulikuwa unataka huyo mzazi anyamaze mtoto wake akipigwa tear gas? Ulikuwa unataka anyamaze, lakini kwa sababu president ni wenyu, utatukana huyo mtu.
Hi, Vinesh going to Busetin, eh?
Hi.
Busetin.
Okay.
Vinesh.
Okay.
And Harish, what time going? 4 o'clock is the duty finish?
Yeah.
4 o'clock will going
4 o'clock they finish duty.
All office staff.
Yeah, office is closed at 4 o'clock.
4 o'clock, huh?
Yeah.
Okay. Okay, thank you.
Okay, shukran. So wadau, mimi kuongea ukweli, wewe ukitaka kukasirika hiyo ni yako, lakini kumbuka umefurahia mzazi wa mtu akitetea mtoto wake. Kesho tutakuona kwa kamera pia wewe, mtoto wako akiwa amedhulumiwa ukimtetea, tutakujibu tu pia wewe venye umejibu mzazi wa wenyewe.